Watahoji kwamba je, yule ambaye anachomwa na labda yale mabaki majivu yawekwe kwenye mchanga yazikwe, kuna wasiwasi na kuna tofauti yoyote?
Unajua, tuseme mfano unapanda mmea wa mahindi, tuseme ama wa sukuma, ukichoma na ikawa haijachomwa kwa tofauti kubwa sana. Manake ile mavumbi si ile nini tena, si mwili tena. Lakini ukichukua ile mmea uipande mchanga, unapanda ule mmea. Anasema Paulo, tunapandwa kwa hali dhaifu, tutafufuliwa kwa nguvu. So kwa dini ya Kikristo kidogo kabisa unaona kuna tatizo hapo, sababu tunapochoma tunafanya shortcut, kwamba unachukua kitu una mwenyewe kadri jinsi vile si vile Biblia inasema.
Mimi nitakueleza pengine kwa mtazamo wa haraka haraka wa Kiislamu, manake mimi ni Muislamu.
Ni kweli.
Swala la kuchoma kwanza, hayo ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu peke yake, kwa kulingana na mafundisho ya dini ya Kiislamu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo wa kuchoma kulingana na matendo ya mtu.
Ndio. Ndio.
Lakini pili ni kwamba utaratibu ulioko ni kwamba mtu azikwe kwa mchanga kama unavyosema vile vile katika Uislamu.
Yes.
Lakini huu mjadala wa kuchoma, wengi wanasema na Fred anazungumzia, anasema kwamba mambo yamebadilika kwa sasa, bila kuangalia katika mtazamo wa kidini. Anasema kwa mtazamo wa kijuujuu na wa kidunia inasaidia kupunguza, kujaribu kuwasaidia wale waliofiwa ku move on haraka. Sijui wewe unalitazama vipi?
Nafikiri tukisema mambo imebadilika tutakosea kwa dini, kwa sababu Biblia haijabadilika. Biblia ile ilisomwa na watu wamekaa miaka nyingi nyuma iko ile ile. Sifai kubadilishwa na kile kinafanyika kwa sasa, kwa sababu Biblia ibadiliki, Mungu abadiliki. Mungu ndo abadiliki, Biblia haibadiliki. So, kana wazi ya kwamba watu wakaendelea wakabuni vitu nyingi, saa nyingine mpaka waseme watu waweke juu ya miti, watupe juu ya kwa maji, lakini kitabu cha Biblia hakijazungumzia kuhusu kuchoma watu.
Kingine ambacho pia ni mjadala ambao ulikuwa hapa awali ni kuhusiana na swala la wosia au will.
Ndio. Will.
Kama kwa mfano mimi ninatoka katika familia ya kidini, lakini mimi nimeamua katika will yangu nataka nichomwe kwa mfano.
Ndio.
Na familia inasema kwamba sisi mila na utamaduni na imani zetu hazituruhusu kufanya kitu kama hicho. Familia ina uwezo wa kukataa wili wa mtu.
Nafikiria kitu cha kwanza ukiandika will kunakuwa na tatanishi kidogo. Lakini turudi nyuma kidogo, mtu akiwa hai na akiwa amekufa. Ukiwa hai uende kwa mzazi wako, ukiwa na mpango uko nao, anaweza badilisha. Umeamua kufanya kitu ukiwa hai, baba anaweza badilisha. Si anaweza badilisha. Useme wataka kujenga nyumba pale, babako aseme usijenge pale, usijenge pale. Si unaona anaweza badilisha. So nafikiria kuna masuala ile will inaweza kuwa na hali kwamba inaweza badilishwa. Umenipata? Lakini ni ngumu pia kwa sababu kama aliandika vile tunaweza forsiwa kwa hali fulani tufuate will yake.
Wewe ni kiongozi wa kidini.
Yes.
Kwa sasa, kwa mfano, mwanao awache wosia kwamba akifa achomwe, utatekeleza wosia huo? Swala hili ambalo watu wamelianza kulikumbatia na haswa katika jamii ambazo si za Wahindi, kwa sababu tunajua huo ni utamaduni wa kale na ni wa heshima kubwa kwa watu wa jamii ya Wahindi, ni kwamba tulikosa katika mafunzo labda ya kimila na hata kidini labda.
Sidhani, kwa sababu wajua mimi sio pastor, lakini yale ambayo naelewa kwamba tulitoka kwenye jivu tukarudi kwenye jivu, wajua. Sasa wewe ukichoma mtu,
Mchungaji anasema tumetoka kwenye mchanga,
Ni mavumbi si jivu.
ngoja kidogo mchungaji, ulikuwa na nafasi, ngoja
ndio.
Asante.
kidogo.
Ndio.
Sioni makosa kwa sababu Wajua pia lazima tuheshimu yale mapendekezo au ile usia ya mwenda zake. Lakini tunarahisisha kazi. Na ndio maana mimi ikiwa mtu amesema kwamba yeye anapokufa mfanye hivyo, mchome, basi choma. Lakini usije ukasema kwamba kwa sababu sisi ni tamaduni yetu haipendekezi hivi ama haitaki hii, lazima tutaenda kinyume na usia wake. Jameni, hata kama ni mila, hata kama ni mwacha mila ni utumwa, jameni, hapo mimi natofautiana kabisa.
Unakubali kuwa mtumwa?
Nakubali niwe mtumwa hapo.
Bwana Chairman, pengine kabla hatujaenda mapumzikoni, ndio.
Nafikiria ama vile najua
Unakubaliana kwanza na yale ambayo anazungumzia mchungaji?
Bishop, asante. Ile maneno umesema yote hapo na ni ukweli yote na ni ya maana.
Asante.
Tusifuate mambo ya ndugu yetu. Asante. Sasa nimepata mtu ambao tumeungana naye. Hakuna mtu, kuna mtu anaweza andika will kama amekasirika, labda amefanya tu kalamu namna hii, alafu anasema kama amekasirika. Sasa amesema mzuri sana kwamba mtu anaweza andika kitu na baadaye watu waongea na yeye, si ni kweli?
Yes.
Lakini hii ya ndugu yetu Ken Okoth ambayo hata saa hii bado tukiongea saa hii nasikia uchungu sana. Nadhani watu wa Kibera wananiona sasa. Ni hao wamenituma hapa. Hakuna mtu anaweza sema mtu achomwe. Inachomwa ya nini? Kama na huyu jamaa anasema ati family wako kubaliana, mama yake. Na sasa saa hizi tunashauriana na hata na mama yake. Tutachukua kibango ya ndizi kiasi hii na tutahakikisha tumenunua sanduku ya kutosha. Tutuweke yeye kwa hiyo sanduku, hiyo mbonga ya ndizi kubwa kabisa ambayo inatosana na yeye kabisa. Tutaweka ndani na tushike hivyo, tutafanya hiyo mila. Apende asipende. Kama ana nguvu aende Kasipul Kabondo. Sasa tumenyana huko. Nione huyu ndugu yangu ako na nguvu, mimi ndio niko na nguvu. Sasa wewe utaenda kuomba kwa hiyo ndizi. Eh? Na gharama yote ya kwenda huko mimi nitasimamia.
Swali kidogo tu.
Last but not least, give me chance 1 minute. Wacha niseme hivi. Hii mambo yetu ya kwenda ng'ambo na kufuata culture ya bandia, alafu unakuja naye Kenya kuna siku kijana mmoja unarudi na lugha ya kitambo ya Amerika huko, unarudi nayo watu walifukuza yeye. Na mimi nahakikishia wewe hata ndugu yetu akikufa hapa atafanya tu hivyo hivyo. Kwa hivyo vijana yetu wakisasoma wakienda ng'ambo, arudi hapa Kenya, akipata msichana ya Mkikuyu watasema naye ni atia. Akienda kwa Kijaluo atasema naye idhinade. Akienda huko Meru wemwaro.
Yaani ukitoka nenda uendako, lakini ukirudi unarudi nyumbani.
Urudi nyumbani. Ukirudi nyumbani, ngoja kidogo my friend.
Fred, shikilia pumzi yako, nataka tupate mapumziko mafupi.
Ukirudi nyumbani, kaa katikati la jiji hapa. Weka mkono hivi. Kuna msichana Mkikuyu, kuna msichana Mjaluo, kuna msichana ya Meru, kuna msichana ya Kisii. Ugonjwa gani imekushika paka unaona mzungu?